Tumekuwa na mbaraka mkubwa sana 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 katika siku hizi toka jana mpaka sasa, na imani hata wewe pia ambaye unatufuatilia nje ya mipaka ya Tanzania umekuwa ukiendelea kubarikiwa zaidi na zaidi kupitia kipindi chako bora, tukiwa mubashara kabisa ndani ya kipindi hiki kupitia kituo chako cha kurusha matangazo hiki, si kingine ni Star TV, tukiwa mubashara kabisa. Langu jina ni Andrea Amos Masanja, lakini pia siko peke yangu, wanaohakikisha matangazo haya yanakufikia mahali kokote uliko. Mwandaji wa kipindi hiki si mwingine ni Emmanuel Makuliga, mpiga picha ni Elisha Ndaro, kwa usahihi kabisa na kwa uzuri kuhakikisha unabarikiwa na kile ambacho kinaendelea siku ya leo. Sikukuu ya Boxing Day ama sikukuu ya kugawa zawadi. Leo mimi nimeamua nikuletee zawadi nzuri kabisa ambayo pia itakufanya mtazamaji uendelee kutabasamu na kusherehekea vizuri kile ambacho kinaendelea kwa siku hii ya leo. Niko na moja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili, binti na mwanamke ambaye anapambana kuhakikisha kazi ya Bwana inasonga mbele, lakini pia amekuwa ni kijana mwenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania kwa kupitia mitandao ya kijamii kule, na amewavutia wengi zaidi kupitia karama ama talanta ambayo Mungu ameweza kumpatia. Tukaamua tuwe naye siku hii ya leo, na ni ugeni ambao tumeupata, ugeni wa kipekee kabisa. Nasi pia tunashukuru kuweza kuwa naye, na imani hata pia mtazamaji una hamu na shauku kubwa sana ya kumfahamu ni nani ambaye tumeweza kuketi naye hapa siku hii ya leo. Lakini licha kuwa mwimbaji, ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa jijini Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Ingia YouTube kule sasa, unaweza kutufuatilia nasi kupitia kwa kuandika jina Habari Star TV au Amka TumsifuMungu, nako pia utatupata mubashara kabisa na kutazama kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Nipende kumkaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Na kabla hujamaliza, kwa sababu ni wimbo mzuri sana, mimi naona ni kama zawadi umeamua kutufanyia surprise. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, nimefurahi sana kuwepo mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Mungu awabariki sana sana.
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Umependeza sana, afu na una sauti nzuri nzuri nzuri. Mungu amekupa kipawa kikubwa sana ise.
Asante sana, namshukuru Mungu. Yeye ni mwema kwenye maisha yangu.
Leo ni siku ya Boxing Day, ama tunasema sikukuu ya zawadi.
Ndiyo.
Sikukuu ambayo familia na ndugu na jamaa hukutana kwa pamoja. Lakini kabla tujafika kule, kuna wadau wakubwa sana ambao wanakufuatilia kwa sasa, kwa sababu hili ni moja kati ya jukwaa kubwa la kukutanisha waimbaji wengi wa nyimbo za Injili.
Ndiyo.
Tunatamani tumfahamu, wewe ni nani hasa?
Kwa majina mimi naitwa Lydia Onesmo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania, lakini pia ninaishi Dar es Salaam na Mwanza ni nyumbani. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kabisa kukualika mtazamaji popote pale ulipo. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Lydia Onesmo, ni mwimbaji. Karibu sana wakati huu na muda huu.
Sawa, maana kuna wale ambao wanakutazama kwa sasa wanasema kama mzazi yuko pale nyumbani anasema kwa kweli namuona mwanangu pale Lydia akifanya vizuri. Kanisa lipi unatoka?
Mimi natoka kanisa la Ukombozi kwa mtumishi wa Mungu baba yetu na Bibi G Malisa pale Mchungwani.
Ndio, Malisa. Okay.
Ndio.
Ni mmoja kati ni mchungaji ambaye anafahamika sana na ni maarufu duniani tunaweza kusema.
Ndio.
Hongera sana kwa kuwa pale.
Kabisa. Asante sana.
Hongera sana. Leo ni Boxing Day kama sikukuu ya kugawa zawadi. Wewe kwako vipi, umejipanga vipi? Ama ndo zawadi uliotupatia kwa mara ya kwanza?
Kwa kweli zawadi ya kwanza mimi namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa, lakini pia zawadi tutazifungua nyingi sana siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo tutapokea zawadi nyingi, lakini pia tutaenjoy kwa pamoja.
Ndio. Sawa. Mimi nilipenda ulivyoanza ile unastahili kuabudiwa, lakini nahitaji utarudia tena.
Ndio.
Na kabla hujarudia tena kipande kidogo cha huo wimbo, hebu tukabidhi kwa Mungu basi, kwa sababu si pia tunapenda kumshukuru Mungu kile jambo ambalo ametufanyia kwa mwaka huu 2025 tunapoelekea mwaka 2026.
Ndio.
Lydia, karibu sana.
Asante sana. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya wema wako. Tunalinua jina lako asubuhi ya leo, tunasema asante, umeweza kutulinda usiku kucha, umeweza kutuamsha tukiwa salama. Hata siku ya leo ambayo tunaianza, Bwana Yesu, tunaikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi hatua zetu, tunakabidhi kila kitu chetu mikononi mwako, ukatulinde, ukatuongoze. Tunaalika uwepo wako hata mahali hapa Bwana Yesu, ukazidi kutulinda, ukatuongoze, tukitiisha kila mamlaka zote za giza zitakazoenda kinyume katika jina la Yesu. Tunaalika neema yako na uwepo wako na nguvu yako ikazidi kutawala mahali hapa, ukatuongoze Bwana, hata watazamaji popote pale walipo Bwana, wanaotufuatilia na kututazama. Tunaalika nguvu yako na neema yako ikawasimamishe popote pale walipo kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako na uwepo wako na nguvu yako ikazidi kusimamisha kwa kila mmoja mmoja wetu, na siku ya leo ikawe siku ya tofauti kwa kila mmoja mmoja, bali uaminifu wako na uwepo wako kazidi kutamalaki kwa kila mmoja mmoja wetu, hata siku ya leo tunapoianza mpaka itakapokamilika na kuanza hatua nyingine. Bwana Yesu, tunaikabidhi mikononi mwako, ukatulinde. Hata mtangazaji Bwana ukamsimamishe na neema yako, ukaachilie uwepo wako na nguvu yako, ulinzi wako wa kiungu ukazidi kustahilisha katika mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu.
Amen, amen, amen. Kuna watu najua wamebarikiwa sana na ombi zuri na lenye mbaraka na utukufu kuashiria uzito wa imani uliopo katika mwaka huu 2026. Sikukuu kwanza ilikuwaje? Kwako umesherehekea vipi sikukuu jana?
Sikukuu. Namshukuru Mungu sana. Nilienda kanisani, lakini baada ya kutoka kanisani nikaja kula pilau nyumbani. Sikukuu ilienda vizuri sana, namshukuru Mungu.
Ilienda vizuri baada ya kutoka kuburudika kanisani na mkamua urudi nyumbani sasa mambo yake vizuri sana.
Ndio. Kabisa.
Unastahili kuabudiwa, unastahili. Ninaweza kweli?
Unaweza.
Ninaweza.
Unaweza.
Na asante sana. Wengi wamekuwa wakikutazama, mimi nimekuwa nikikufuatilia kupitia mitandao ya kijamii hasa kule Facebook pamoja na Instagram na TikTok, ukifanya zile challenge zako Lydia Onesmo.
Ndio.
Kwa kweli umekuwa ni mbaraka kwa watu wengi na mimi pia umekuwa ukinibariki na nafarijika wewe kuweza kutupa nafasi ya kufika hapa katika studio zetu. Ni mara yako ya kwanza ama
Naweza nikasema ni mara ya tatu. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ya tatu, ikiwa ni mwaka 2025 tunamalizia malizia.
ya tatu?
Ndio.
Ndo mambo yakawa hivyo.
Yes.
Tuingie sasa kwa kutazama vibao vyako mbalimbali ambavyo umetoa kule YouTube. Hebu tupe ladha kidogo ya kile ambacho mtazamaji anatamani kukisikia, kwa sababu leo ni sikukuu ya Boxing Day. Binafsi kwangu mimi ninafarijika sana.
Ndio. Asante sana. Kwanza tutaanza na wimbo wa Zaidi, lakini pia tutaenda wimbo wa Siachi. Unanipenda zaidi zaidi Yesu we, Yesu we, mimi siachi kusema nawe, mimi siachi kunena na wewe, mimi siachi kusema nawe, mimi siachi kunena na wewe,
Sawa, hapo hapo, hebu twende. Mimi siachi kusema, twende. Mimi siachi.
mimi siachi kusema nawe, mimi siachi kunena nawe.
Basi Lydia inatosha, basi Lydia inatosha. Hongera sana. Mimi natamani kujua Lydia Onesmo kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, binti na mwanamke shupavu ambaye unahakikisha kazi ya Bwana inazidi kusonga mbele kwa moto wa imani.
Ndio. Ndio.
Hadi kuwa na sauti nzuri kiasi hicho, ni nini ambacho mtu anatakiwa akifanye? Unaimba vizuri sana.
Asante sana.
Ama ni kukesha mlimani ukiimba usiku na mchana?
Kwa kweli ni Mungu tu kwa kweli, anayetoa sauti ni Mungu. Mimi naweza nikasema ni Mungu kwa sababu hamna kitu ambacho waga natumia. Ndio. Nadhani tu ni Mungu, lakini pia kumtanguliza kwa kila kitu chochote kile unakifanya, unamtanguliza Mungu na Mungu anakusaidia.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa una nyimbo ngapi kule YouTube? Kule YouTube.
YouTube kule Na nyimbo 6 ambazo zipo katika mfumo wa video, lakini pia kuna zingine ni audio, zipo pia YouTube, lakini pia zingine ambazo kama nilivyosema nitakuwa pia na ibada ya kuzindua pamoja na kusifu na kuabudu ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa kwanza pale Ngoma Sengerema Mwanza hapa hapa. Lakini pia ndo hiyo hiyo siku tutaachilia na nyimbo zetu zingine mpya kabisa kwa mfumo wa video.
Kwa mfumo wa video. Kwani mpaka sasa video ni ngapi kule YouTube?
Ndio. Kule YouTube video ziko 6.
Ziko 6. Na audio ambazo umefanikiwa kuzitoa ambazo Mungu amekubariki
Ziko 3.
zipo 3.
Ndio.
Kati ya nyimbo hizo 6, wimbo gani ambao umekubariki sana mwaka 2025
Zaidi.
zaidi? Na katika wimbo wa Zaidi, mstari gani ambao umekuwa ni mfaraja kwako?
Ndio. Unanipenda, unanipenda zaidi kwa sababu nikitafakari ukuu wa Mungu vile anatupenda. Yaani nabaki tu kumwambia unanipenda zaidi kwa sababu sina cha kumrudishia. Siwezi hata nikasema yani nimrudishie nini? Yaani zaidi ya upendo wake kwetu sisi. Kwa hiyo ndo yani mstari ambao huwa unanigusa sana nikiutafakari. Nasema kweli Mungu ni zaidi ya yote. Ni zaidi kwa sababu anatupenda, anatusaidia vitu vingi, anatutoa mbali. Kwa hiyo naweza nikaelezea kuhusu wimbo wa Zaidi, nikamaliza karibia yani muda wote.
Muda wote.
Nikamaliza muda mwingi.
Hebu tupe basi, kuna mtu na imani utambariki na utakuwa pia ni faraja kwake.
Zaidi ukiingia pale YouTube utauona zaidi. Kwa sababu Mungu wetu ni zaidi ya yote. Mungu wetu ni zaidi ya kila kitu. Kuna watu waliokata tamaa, kuna wengine wamerudi nyuma, yani hawezi kufanya kitu chochote. Lakini ukitafakari kuwa hai hata muda huu, hata leo, ukitafakari kwanza toka mwezi wa kwanza mpaka leo naenda kumaliza mwaka 2025. Watu wengine hatuko nao, lakini kuna wengine ni wagonjwa wako mahospitalini, ila we ni mzima, ni wa afya njema, pamoja na ile afya ambayo Mungu amekupa, lakini bado umesimama. Kwa hiyo tunatakiwa kumwambia wewe ni zaidi ya yote, unatupenda sana.
Sawa. Wewe ni zaidi ya yote na anatupenda sana.
Ndiyo.
Naona ni wimbo ambao unakugusa sana mpaka unatamani udondoshe machozi, Lydia Onesmo. Sasa na ni wimbo ambao una watazamaji wengi sana kule YouTube.
Ndiyo.
Na imani hata pia mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa kule studio watakuwa wanaweka mambo sawa ili tuweze kutazama wimbo huo wa Lydia Onesmo, wimbo ambao umekuwa ni faraja kwake na umekuwa ukimgusa sana, na ndio wimbo ambao na imani umekutambulisha sana huo wimbo mtandaoni kule, na umesema na views wengi, hata mimi pia nilipita nikafuatilia. Hebu tuimbie kidogo wimbo huo hata ka kipande tu, ili mambo yakiwa yanaendelea sawa, alafu kisha tutautazama namna jinsi ulivyo.
Sawa. Tangu nimekujua wewe, sijajutia, sijaumia. Tangu nimekujua wewe, sijajutia, sijaumia. Ulinichagua kabla sijakuchagua, ulinipenda bila kujali.
Sawa, ulinipenda bila kujali. Naona unaweka mambo sawa kule, alafu pia muda si mrefu tutautazama wimbo huo vizuri kabisa na video yake ilivyo nzuri.
Ndiyo.
Mimi natamani kujua zaidi na zaidi kutoka kwako na kufahamu historia yako. Najua kuna msemo ambao unasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Wewe ulianzaje huduma hii ya uimbaji na kuinjilisha watu kupitia nyimbo zako?
Kabisa, kabisa. Mimi nashukuru Mungu nilianza nadhani nikiwa form 2. Nilipokuwa niko form 2 nanili kasfeta za shule hizi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaimba vile tunakutana tunajumuika, lakini baadhi ya wanafunzi wangu wakaniambia, Lydia unaweza, unaweza, unaweza. Ndivyo nikawa naendelea hivyo hivyo, nikaendelea. Mungu, nashukuru Mungu nikaendelea, nimekuja kumaliza chuo.
Nashukuru Mungu nikaingia studio mpaka leo niko naendelea kumtukuza Mungu.
Kumtukuza Mungu.
Ndiyo.
Nani ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unasonga mbele na kufikia mafanikio ulionayo sasa?
Okay, mtu wa kwanza kabisa.
Wa kwanza, yani wa kwanza, yani hata kama ukiwa umelala usingizini ukikurupushwa tu, yule ni wa kwanza.
Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni mamangu na babangu, na ndio watu ambao walinisapoti mpaka kufikia hapa. Mungu awabariki sana wazazi wangu, Onesmo Musa Mashiri kutoka Sengerema pamoja na mama yangu Esther. Lakini pia shangazi yangu bila kumsahau Elizabeth Musa Mashiri. Kwa hiyo ni watu ambao hao watatu siwezi nikawasahau, ni kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wananipush, wananiambia unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki. Mpaka nikaingia studio wananisapoti, muda mwingine wanatoa mpaka pesa wananipa, wananiambia nenda kafanye. Naingia studio na rekodi, nalipa, narudi. Kwa hiyo ni watu ambao hawajawahi kunikatisha tamaa, ni watu ambao walikuwa wananisapoti mpaka ikafikia hatua ya mimi sasa kusimama mwenyewe na kuanza kujitegemea peke yangu.
Peke yako.
Ndiyo.
Tupe changamoto ambayo kubwa sana. Najua wewe ni binti na ni mwanamke ambaye unapambana na unakutana na vishawishi vingi, lakini pia unakutana na misukosuko ya hapa na pale. Hebu tuambie ni changamoto gani kubwa sana ambayo iliweza kukutikisa mwaka 2025 kwa huduma hii ambayo unaitoa? Licha ya kwamba ni huduma ya kumtumikia Bwana, najua waimbaji wengi mnakutana na misukosuko ya hapa na pale.
Changamoto ambayo iliniumiza sana kwa mwaka 2025 na hiyo siku nililia sana, lakini baada ya hapo nikasema no, hii kazi Mungu ndo amenipa. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja mahali fulani alinialika niende nikaimbe. Alinialika niende nikaimbe. Lakini sasa kutokana na ile siku nilikuwa nimebanana, nikamwambia sitaweza kufika. Lakini cha kushangaza akanitumia message ya kuniumiza sana. Yaani akanitumia message ya kuniumiza. Niliumia sana kiukweli, lakini nikamwambia Mungu nisaidie kwa hiki niweze tu kuvuka. Niliumia sana.
Ulijifunza nini baada ya kupata msukosuko kama huo katika maisha yako na kuona huduma hii inatakiwa isonge mbele?
Kikubwa nilijifunza aliyeniita ni Mungu na si mwanadamu. Kwa sababu siku zote mimi huwaga namsikiliza sana Mungu kwamba Mungu pamoja na yote, lakini wewe ndio uliniambia nifanye hii kitu. Umeona? Kwa sababu mimi mpaka kufikia kuanza kuimba haikuwa rahisi, haikuwa hivi hivi. Kuna mahali ambapo nilikuwa nazunguka zunguka nafanyaje, na unajua kama binti ukiokoka ndo kama hivyo hutaki kutumika. Lakini Mungu ni kama vile alikuwa ananivuta kwa nguvu kwamba wewe eneo lako ni hili hapa.
Sawa, umesema kwamba kuokoka na Mungu kukuvuta wewe eneo lako ni hili hapa, keti hapa, keti hapa, keti nasi.
Ndio.
Wanasema uvuvio umekushukia. Moto umekushukia, moto wa imani. Sawa kabisa, Lydia Onesmo.
Ndio.
Unataka kumaanisha kwamba je, ulizaliwa katika dhehebu hili ama ni ilitokea namna fulani Mungu akakuokoa katika dimbwi na ukaamua kushuhudia kufika huko uliko?
Mi ni wakati nilipozaliwa nilikuwa AIC. Lakini baada ya hapo kwenye hatua za kujitambua ndo niko Ukombozi, nikahamia Ukombozi.
Sawa, we ulitoka AIC na kuja Ukombozi.
Ndio.
Pote pote ni kazi ya Bwana na tunamwabudu Mungu mmoja ambaye Baba wa mbinguni na anatufanya sisi tuwe hapa siku hii ya leo.
Ndio.
Toka umetoka kule na kufika hapa, nini hasa ambacho kilikuwa ni chanzo cha wewe? Ni marafiki ambao walikufanya utoke kule ama ni wazazi pia?
Hapana. Ilikuwa nadhani ni Mungu tu.
Ilikuwaje kuwaje? Ni kwa ufupi sana ukitupa kitu.
Kwa sababu nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeenda kanisani.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuwa nimeenda kanisani, nikiwa njiani nikawa nasikia kama yani kama kuna redio kama kwenye simu nikaa kama nachezea chezea, lakini nikakutana na redio fulani hivi. Hii redio ni ya nini? Mimi nikaipotezea nikaachana nayo. Lakini mara kwa mara sana, mbona nikishika simu mbona inakuja hiyo hiyo 104.1, 104.1.
Kwa hiyo nikajikuta sasa nazidi kuifuatilia. Nilipokuwa nazidi kuifuatilia nikawa naguswa na yale mahubiri ya mtu wa Mungu na Bibi Malisa. Lakini nakumbuka hiyo siku mamangu Pastor Susan ndo alikuwepo redioni. Alikuwepo redioni kama mida ya saa 3 hivi. Alikuwa redioni akawa anasema wewe ni binti unatakiwa umtumikie Mungu, ni kweli sijui nini. Lakini vile anaongea, yani yeye anaongea lakini mimi navutiwa sana na huyu dada, umeona. Huyu dada mbona ananivuta sana? Huyu dada mbona anaongea ni vitu vya tofauti sana. Nikaa najiona akili yangu ni kama vile kuna vitu vinafunguka. Kwa hiyo sasa hapo nikaingia kule mtandaoni nikamfuatilia ukoje ukoje ukoje. Kwa hiyo nikazidi kumfuatilia, nikazidi kumfuatilia. Nikajikuta navutwa tu. Yaani pale Ukombozi mimi nadhani mamangu Pastor Susan ndio ilikuwa chanzo sana cha mimi kuwepo mahali pale. Kwa sababu nilikuwa navutiwa sana na yeye. Ni mama ambaye anajali, ni mama ambaye ana upendo, ni mama ambaye yani nikimuelezea kiukweli ana huruma na support. Yaani anayathamini wengine, anatanguliza wengine kuliko kujitanguliza yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinivutia sana mpaka sasa hivi niko mahali pale.
Sawa, mpaka sasa hivi uko mahali hapa na Mungu akubariki sana na utaendelea kufanya vizuri. Una nyimbo 6 za video na baadhi ya audio, lakini pia umetuambia kuna jambo ambalo unaliandaa mwaka 2026, najua utakuwa ni wa kishindo kweli kweli, umejipanga.
Kabisa.
Inaonekana umejipanga vizuri kweli kweli. Lakini mimi ili nitambue umejipanga, natamani pia nisikie na namna jinsi ambavyo kwa sasa umetumbia wimbo mmoja tu na umetumbia kakipande. Hebu tupe wimbo mwingine pia.
Nashukuru Bwana amenitendea, amenitendea, amenitendea. Ndio maana ninaimba kwa furaha. Amenitendea, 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 amenitendea.
Sawa, amen. Unajua mpaka mwenyewe nimebaki nasema Lydia kweli Onesmo. Anajitahidi na anafanya vizuri sana. Na mtazamaji, kwa yule ambaye unatutazama kwa sasa, unaweza ukaingia kule YouTube ukaandika Lydia Onesmo, mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu, binti na mwanamke shupavu ambaye ameamua kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji ama kuinjilisha watu wengine ili waweze kubarikiwa. Kama vijana unavyomtazama, na imani hata wewe kijana, vijana wa Gen Z, tunasema vijana wa Gen Z, utaendelea kubarikiwa na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako kutuambia hata pia sikukuu hii ya Boxing Day ama kutoa zawadi ndugu na familia kwa kupitia 0693 916 497, 0693 916 497 ni namba ambayo itakufanya wewe kuweza kutuma ujumbe wako. Narudia tena 0693 916 497. Turudi kwako Lydia Onesmo, najua kuna jumbe mbalimbali zitatiririka hapa na watu kuona namna jinsi wanavyobarikiwa na kile ambacho kinaendelea siku hii ya leo.
Ndiyo.
Lydia Onesmo, kupitia jukwaa letu hili la kutambua uimbaji wa nyimbo za Injili kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, nahitaji kujua zaidi.
Ndiyo.
Tuna wasanii wengi sana wa muziki wa Injili hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake. Tukija katika upande wako binafsi, ni mwimbaji gani ambaye kwa mwaka 2025 nyimbo zake zimekuwa ni faraja kwako, lakini pia umekuwa ukivutiwa naye kwa namna jinsi ambavyo anaitangaza kazi ya Bwana?
Kwa upande wa waimbaji wa kiume naweza nikasema Dr. Ipyana. Dr. Ipyana nyimbo zake zimekuwa zikinibariki sana, zikinigusa sana, lakini pia napenda sana kuzitumia hata ninapoingia kwenye prayer. Nazitumia sana. Yes. Lakini pia kwa upande wa kike Rehema Simfukwe. Rehema Simfukwe naye amekuwa akinibariki sana, nyimbo zake zimenihudumia sana mwaka 2025 hii. Zimenihudumia kwa ukubwa sana. Mungu azidi kuwainua zaidi, azidi kuwafikisha viwango vikubwa zaidi, dunia jivunie wao.
Ndio. Sawa, Rehema Simfukwe ni mwanamke ambaye kwa sasa hata ninavyomtazama nyimbo zake zimekuwa zikipenya sana kwenye masikio ya watu wengi.
Kabisa.
Sasa najua ana nyimbo nyingi.
Lakini kuna wimbo ambao kwako ni chaguo pendwa. Hebu tuimbie.
Yesu. Asante Yesu, umenikumbuka na mimi. Kati ya wengi Yesu umenikumbuka. Haikarua umenikumbuka na mimi. Kati ya wengi Yesu umenikumbuka.
Na kuna wimbo amenifanyia.
Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena.
Anafanya tena na tena. Wewe ni mdau mkubwa sana na imani atakuwa amekutazama pia. Shauku yako kubwa najua tu labda siku moja ukutane naye.
Kabisa.
Utamwambia nini siku ukutana naye sasa? Ukutana na Rehema Simfukwe huyu hapa mdau wako wa karibu sana.
Nilishakutana naye, lakini pia kuna siku nilihudumu naye Arusha.
Ndio.
Nadhani anajua. Ni siku ya kwanza kukutana naye nilimwambia nakupenda. Lakini nikamwambia Mungu akuinue zaidi kwa sababu yani uimbaji wake ni na zile verse zile zinanibariki sana, yani kiukweli zinagusa sana moyo, zinamfanya mtu apate uvuvio ule wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Ndiyo.
Apate uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Huo wote ni mchakato tu wa uandishi wa nyimbo na kwako pia nikija ni mchakato upi ambao huwa unauzingatia hasa katika uandishi wa nyimbo? Ni wewe ambaye unaandika, unachakata, unakaa chini, unatafuta mafaili huku na kule, au kuna mmoja ambaye yuko chini nyuma yako ambaye anakuwa anashika huo usukani?
Hapana, huwa naandika mimi mwenyewe. Mara nyingi sana nikiwa studio ndo napata nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo mara kikubwa zaidi huwa natafakari Mungu anafanya, yani yale ambayo anatufanyia sisi, anawafanyia watoto wake. Kwa hiyo najikuta nikiingia studio ndo natunga pale pale naimba. Ndio.
Okay, na siku ya kwanza unaingia studio ilikuwaje? Ule mtetemko ule.
Siku ya kwanza. Siku ya kwanza woga lazima uwepo kwa sababu unakuwa hujawahi, kwa hiyo unajikuta ni ukifanya pale woga kidogo, lakini nashukuru Mungu producer wangu mara ya kwanza kwa sababu nimeweza kufanya kazi na Benny William, alikuwa ananisaidia, ananielekeza, ananiambia tulia.
Ndio. Ndio.
Kwanza akaniambia tulia afu omba.
Ndio.
Woga na ile hofu itatoka. Kwa hiyo nikaomba, nikajikuta nimefanya tu vizuri.
Na mambo yakaenda vizuri kabisa.
Ndio.
Sawa, video yako ya kwanza ulifanyia wapi?
Nilifanyia Mwanza hapa hapa.
Msehemu ipi hiyo?
Nilifanyia Wagihili.
Wagihil. Na ilikuwaje katika ule mchakato wa kuandaa ile video mpaka kukamilika kuruka kule YouTube na watu kuitazama?
Yes. Mchakato ulikuwa ni mrefu kidogo kwa sababu ndo kama hivyo tena, na penyewe ilikuwa ni siku ya kwanza. Unakuta hujui chochote, hujui ni nini ufanye. Kwa hiyo unasubiria kila kitu uelekezwe kwamba fanya hivi, fanya hivi. Ni tofauti na ile ukishafanya, ukizoea inakuwa ni tofauti. Lakini siku ya kwanza lazima uelekezwe kila kitu, mpaka namna ya kuvaa, namna ya kusimama, namna ya kujipanga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Mimi najua kuna mengi zaidi natamani tuzungumze, lakini pia kwa sababu leo ni siku ya Boxing Day, najua una zawadi nyingi ambazo umetuletea siku ya leo. Mimi natamani uimbe tena, uimbe tena. Labda kuna pambio lolote ambalo kwako huwa ni faraja kwa kila asubuhi unapoamka na lazima uliimbe, na hata pia unapoenda kanisani.
Ndio. Kabisa.
Lipi hilo Lydia Onesmo?
Umekuwa mwingi.
Umekuwa mwingi. Hebu tupe kidogo tuchemshe.
Yes, umekuwa.
Kuna watu ambao wamekaa sasa hivi wanasema hebu Lydia basi atuchemshe kidogo tusikie.
Umekuwa mwingi mno, umekuwa mwingi mno, katika ukubwa umetenda makubwa, umekuwa mwingi mno, umekuwa mwingi mno, umekuwa mwingi mno.
Asante sana kwa yule mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa kupitia kipindi chako bora Afrika Mashariki, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, ukiwa nami mtangazaji wako Andre Amos Masanja. Kuna daraja moja tu ambalo litakufanya uweze kutubariki sisi pia kwa kutuma ujumbe wako kutokana na siku yenyewe ilivyo ya mibaraka kwa kupitia 0693 916 497, 0693 916 497, 0693 916 497. Nina imani mpaka sasa hivi utakuwa umeziandika, hata kama ulikuwa umechelewa tayari umeshazipata, na natamani nipate ujumbe hata mmoja tu ili tuweze kutazama kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Mimi natamani kujua umekuwa mwingi mno katika maisha yako, ni mpambio zuri, ni mpambio zuri kwa kweli, lakini pia toka umeanza kuimba ni miaka mingapi tuseme?
Naweza nikasema mwaka kama wa 8.
Mwaka wa 8.
Yes, mwaka wa 8.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mwaka wa 8. Leo tuko mwaka huu wa 2025 na tunaenda kumaliza.
Ndiyo.
Natamani kujua kuhusiana na utumiaji wa mitandao ya kijamii kwako.
Ndiyo.
Toka umeanza kutumia mitandao ya kijamii na kukutana na watu wengi kupitia mitandao ya kijamii kule, najua kuna maoni mbalimbali ambayo umeweza kukutana nayo. Ni kitu gani, ni mambo gani ambayo umeweza kujifunza? Kwa sababu ni binti na mwanamke ambaye una kipaji ama talanta ambayo Mungu ameweza kukupatia, lakini kuna wapo vijana wengine ambao pia na wao wanatamani kufanya vizuri, na wapo wenye talanta lakini hawajaamua wala hawajapiga hatua kufanya hiki kitu.
Yani kikubwa mitandao ya kijamii mimi naweza nikasema imenisaidia.
Ndio.
Cha kwanza kabisa acha nishukuru kwanza kwa ajili ya Star TV, kwa sababu Star TV pia imenisaidia kiukweli kupitia huduma yangu. Nakumbuka mara ya kwanza mara ya pili nimekuja hapa, maana huduma yangu ndio ilikuwa bado na hata nilikuwa sijafahamika sana kusema kivile, lakini nilipokuja mahali hapa Mungu nashukuru Mungu alinikutanisha na watu mbalimbali. Nikija kwa upande wa mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii pia imenisaidia kwa sababu nafanya kazi zangu kiurahisi. Nikiposti wimbo wangu au nikifanya challenge ya wimbo, watu unawafikia kiwepesi zaidi. Hata kama mtu hajaingia asubuhi, ataingia saa 8, ataingia saa ngapi, kwa hiyo atakuta ile challenge, atakuta ule wimbo na wimbo utaenda. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imenisaidia sana kufikisha, kufanya kazi zangu ziwe rahisi zaidi, ziwe nyepesi. Ndiyo.
Sawa. Mimi natamani tuelekee kule jikoni sasa YouTube tukaangalie wimbo wako hata mmoja ambao umesema ni wimbo ambao na watazamaji wengi. Ulisema unaitwaje ule wimbo? Tupashe kidogo zaidi.
Unaitwa Zaidi.
Hebu tupigie huku na imani kule mtaalamu wetu Emmanuel Makuliga atakuwa anauweka vizuri kabisa ili tuweze kutazama namna jinsi wimbo huo unavyowabariki watu wengi. Karibu sana.
Unanipenda zaidi zaidi Yesu we, Yesu we, tangu nimekujua wewe sijajutia, sijaumia. Tangu nimekujua wewe sijajutia, sijaumia.
Naam, sawa kabisa. Huko akiwa wanauandaa, mimi natamani mwaka 2025 tunaenda ukingoni sasa kwenda kumaliza.
Ndiyo
Umejipanga vipi na mwaka 2026? Najua kuna jambo hapo katikati unahitaji kulifanya tena kubwa sana sana sana, na muda wetu unapokuwa ukielekea ukingoni kwenda kufikia tamati.
kabisa. Kwa kweli nimejipanga mwaka 2026, nimejipanga kwa ukubwa sana, nimejipanga kwa ukubwa sana sana, kwa sababu mwaka 2026 na nitakuwa pia na ibada, nadhani baada ya tarehe 4 nitakuwa na ibada Kenya, lakini pia nitakuwa na ibada South Africa 2026, lakini pia tutakuwa na ibada pia hiyo ya live ya kusifu na kuabudu Kwa hiyo ninawakaribisha sana popote pale mlipo, msipange kukosa, karibuni sana mnisapoti. Tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026, nadhani ni wiki ijayo. Kwa hiyo karibuni sana sana. Lakini pia kumbuka mimi ni mfanyabiashara, nipo Dar es Salaam nafanya biashara aina mbalimbali mikoani pamoja na nje, tunafanya delivery. Kwa upande wa biashara Lydia Collection tunakuhudumia sana popote pale ulipo.
Sawa. Lakini pia kuna jambo lolote ambalo pia maana kwa watazamaji wa kutazama kwa sasa, kuna mwingine anasema kwamba Lydia Onesmo tunatamani tumpate tuwe naye kwenye hafla yoyote ambayo inaweza ikajitokeza. Wanakupataje?
Okay, sawa. Unaweza ukaingia Instagram, ukaingia Facebook, TikTok kule ukaandika Lydia Onesmo, ukani DM. Kwa hiyo utanipata kiurahisi. Lakini pia kwa mawasiliano ni 06 27 30 90 79. Nitarudia 06 20 na
Rudie kabisa ili watu wainase vizuri.
sawa, 06 27 30 90 79. Ndiyo.
Sawa. Tuko kwenye Boxing Day, lakini pia tupo katika sikukuu hizi kuelekea ukingoni mwaka mpya. Jana pia watu wamefurahia kama jinsi ulivyotuambia. Unawashauri vipi vijana ambao wanakutazama kwa sasa kwa lika lako hili ulilonalo kuweza kufanya huduma hii ya uimbaji ama kumtangaza Yesu Kristo na sio kuitangaza dunia kwa mambo yake ya kidunia?
Kabisa. Ushauri wangu kwa vijana, ningependa tu tumtumikie Mungu. Dunia ina mambo mengi sana, lakini ukiwa unamtumikia Mungu, hata kama utakutana na changamoto, hata kama utakutana na magumu kiasi gani, lakini ukiwa unamtumikia Mungu, hata kama wewe hautakuwa kwenye upande wa kusifu, wa kuimba, wa kuhubiri, basi fanya hata usafi kanisani. Hiyo pia ni huduma. Panga hata viti kanisani, hiyo ni huduma. Njoo kanisani, mwabudu Mungu, mtumikie Mungu, na maisha yako yatakuwa na amani, yatakuwa na furaha, na Mungu atakuinua kwa ukubwa zaidi.
Amen, amen. Unaweza ukarudia tena namba zako? Kuna wengine wakuta amechelewa ndo amefungulia kwa sasa hivi luninga.
Okay, sawa. Namba yangu ni 06 27 30 90 79. 06 27 30 90 79.
Neno moja kwa mwaka 2026 tunapoingia.
Tunapoingia, Yesu akufungulie milango zaidi, milango ya kumtumikia zaidi, lakini pia ukafanikiwe kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kila kitu. Uwe mwaka wa furaha kwako, uwe mwaka wa ushindi. Utamaliza mwaka 2026 ukiwa salama, kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwaka utakuwa salama, hautaumwa, hautapata chochote kile kibaya. Umtumikie Mungu naye Mungu atakufurahisha.
Sawa, kuna mmoja anasema kwamba Lydia Onesmo tunatamani aimbe tena. Aimbe tena.
Amina. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Turudie tena.
Hakuna usilo.
Tangu nimekujua wewe, sijajutia, sijaumia. Tangu nimekujua wewe, sijapotea, niko salama. Ulinichagua kabla sijakuchagua, ulinipenda kabla sijakupenda.
Umeweka makao ndani yangu, naongozwa nawe, niko salama. Unanipenda zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Unanipenda zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Oh, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Oh, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Katika shida umekuwa amani yangu. Wewe ni Mungu, unatunza agano lako. Kwani ni jambo gani la kunitenga na wewe? Mimi ni wako, chombo chako Yesu. Unanipenda zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Unanipenda zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Oh, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Oh, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi, Yesu, zaidi zaidi. Tangu nimekujua wewe, sijajutia, sijaumia. Tangu nimekujua wewe, sijapotea, niko salama. Apex Music. Zaidi zaidi,
Penda,
zaidi zaidi,
penda.
zaidi zaidi.
Sawa, mimi natamani kujua maana tumebakiza dakika chache tu.
Ndiyo.
Pale pale ni wapi pale mlipofanya ile video?
Geiri.
Na ilikuwaje mpaka kupata maeneo mazuri kabisa na mtu mkakaa mkafikiria hii location inafaa kufanya jambo hili?
Nadhani ni ile director yangu yule ndo alinishauri akaniambia tukifanyia hii sehemu patakuwa pazuri zaidi. Kwa hiyo na mimi nikakubali tukaenda.
Sawa. Kwa mtu ambaye anatamani sasa kukushika mkono na kukusapoti, ni vigezo vipi anatakiwa vifuate?
Unanitafuta kama kupitia hiyo namba ambayo nimehitaji hapo, lakini pia Instagram, Facebook unaweza ukanitafuta kule na nitafurahi sana sana.
Ndio.
Ndiyo.
Sawa. Unaweza ukataja namba yako kwa mara ya mwisho kabisa tunapoelekea ukingoni katika kipindi hiki.
Okay. Namba yangu ni 0627 30 90. Nitarudia. 0627 30 90 79. Lakini pia usiache kunifuatia kwenye mitandao yangu ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram na TikTok.
Sawa. Na bila kusahau jambo lako.
Yes.
Watu najua watu watamiminika pale. Lakini pia labda kutakuwa na kiingilio.
Kabisa. Hapana, hatutakuwa na kiingilio tarehe 4 mwezi wa kwanza. Jamani, naomba sana Watanzania, Naomba sana popote, sio wa Tanzania tu, popote pale ulipo, uwe nje ya Tanzania, uwe Tanzania, popote pale ulipo, karibu sana tumwabudu Bwana, tumsifu Bwana, kwa sababu pale kitu ambacho tutadili sana ni kumtukuza tu yeye, ni kumwabudu tu yeye na kumsifu. Kwa hiyo karibuni sana.
Na ndio. Na asante sana Lydia Onesmo. Tulikuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili na huyu si mwingine ni Lydia Onesmo huyu kutoka hapa Mwanza, Tanzania. Na imani mtazamaji umebarikiwa sana na kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Mosi Masanja, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kutenga nafasi yako kutufuatilia, na ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ya kufungua zawadi na kuwapatia wengine pia Boxing Day. Na imani umebarikiwa sana, na tunapofikia tamati katika kipindi hiki, nipende kukushukuru ama tukushukuru kwa kuweza kutoa nafasi hii kuweza kuwa nasi hapa. Tukaribishe tena Lydia Onesmo, na Mungu akubariki sana. Ingia kule YouTube utaandika tu Lydia Onesmo ili uweze kubarikiwa na nyimbo zake mbalimbali ama vibao ambavyo ameweza kuvitoa. Lakini bila kusahau jopo zima ambalo linahakikisha matangazo haya yanakufikia hewani. Tunaenda mapumziko, alafu pia tutarudi tena kukupa zawadi ipi ambayo tumeweza kukuandalia kukuletea. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa nasi katika kipindi chako bora Afrika Mashariki.
Mwenye mamlaka na nguvu ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, wa kupewa sifa ni wewe tu, ni wewe tu Bwana. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa wema wako, unanipa raha. Nafsi yangu waipa burudani, kwa pendo lako umenizingira, ninaona raha. Uliacha enzi na utukufu kunikomboa mimi niliyekuwa na dhambi, ukaonyesha uweza wako kwa kukishinda kifo pale msalabani. Wewe Baba mwenye nguvu, mwenye uweza, mamlaka na heshima, hakuna mwingine, ni wewe Bwana. Nakupa sifa wewe Yesu, uinuliwe wewe tu, wewe mwema mzuri Yesu, wolololo. Isingekuwa ni wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Kama sio neema yako, nisingekuwa nilivyo. Nimeuona mkono wako, nimeziona fadhili zako. Baba, wewe wa ajabu sana, Mungu wangu unanishangaza, hauhesabu makosa yetu, ndo tubariki. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa wema wako, unanipa raha. Nafsi yangu waipa burudani, kwa pendo lako umenizingira, ninaona raha. Sisemi tu kwa maneno, bali yaonekana. Matendo yako siwezi ficha, ulionitendea nyumbani kwangu, kazini kwangu, masomoni mwangu, nimekuona kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, nimekuona. Asubuhi ni wewe, mchana nipo nawe, usiku nabaki na wewe Yesu wangu. Asubuhi, mchana na jioni, umenizingira kwa Msalabani alimaliza. Mtazame Yesu kwenye mapito yako, inua macho juu, utazame msalaba. Bwana Yesu alikufa kwa ajili yako, msalabani alimaliza. Hayo unayopitia yasikurudishe nyuma.